Umeinuliwa juu, Yesu. Hosana, Hosana juu mbinguni, duniani iwe amani. Umeinuliwa juu, hey. Yesu. Duniani iwe amani. Umeinuliwa juu, hey. Yesu.
Katika siku hii ya leo. Haleluya. Jina la Yesu litukuzwe. Jambo jipya ambalo Mungu amelikusudia na ameshaliandaa tayari. Hajaliandaa leo, alishaliweka muda mrefu kabisa. Majira yalipowadia, anakwenda kulifunua leo kwa ajili yangu na kwa ajili yako. Jina la Yesu litukuzwe. Fungua Biblia yako katika kitabu cha Joshua. Joshua ile sura ya 5 kuanzia mstari wa 13, mstari wa 13 mpaka ule wa 15. Neno la Mungu linasema, ikawa hapo Yoshua alipokuwa karibu na mji wa Yeriko, akainua macho yake na kuangalia, na tazama, mtu mume akasimama kumkabili mbele yake, naye alikuwa na upanga wazi mkononi mwake. Yoshua akamwendea na kumwambia, je, wewe u upande wetu au upande wa adui zetu? Akasema, la, lakini nimekuja sasa nili amili wa jeshi la Bwana. Yoshua akapomoka kiuso uso hata nchi, naye akasujudu akamwambia, Bwana wangu aniambia nini mimi mtumishi wake? Huyo amili wa jeshi la Bwana akamwambia Yoshua, vua viatu vyako miguuni mwako, kwa kuwa mahali hapo usimamapo ni patakatifu. Yoshua akafanya hivyo. Bwana Yesu, nataka nizungumze kitu fulani hapa ambacho Bwana anatupa wakati huu ili tuweze kuomba. Habari hii niliyoisoma ni wakati Joshua bwana wake au kiongozi wake mkuu anayeitwa Musa alishakufa hapa, amekabidhiwa kundi kijana mdogo anayeitwa Joshua, na akawa analiongoza ili kundi kuelekea katika nchi ya ahadi. Na walikutana na kikwazo cha kwanza, ulikuwa ni mto wa Yordan. Kikwazo kile cha kwanza hakikuwa kigumu sana kwake. Aliweza tu kuambia wale makuhani wabebe sanduku na wakanyage yale maji na wakapita salama. Kumbuka Musa alikuwa na fimbo inayomsaidia kupiga maji yakatawanyika. Joshua amebaki yeye hana ile fimbo. Biblia haisemi kama hakuwa nayo kabisa. Jina la Yesu litukuzwe. Biblia haisemi kama hakuwa nayo kabisa, lakini haionyeshi ile fimbo ikitumika tena. Huu ulikuwa ni msimu mpya na kiongozi mpya amepewa majukumu ya kuliongoza kundi. Kwa hiyo wakati Musa anapiga maji kwenye bahari ya Shamu, Joshua alikuwepo na aliona fimbo inavyofanya kazi. Miujiza ile inatendeka kwa kutumia fimbo ya Musa, Joshua alikuwa anaona. Lakini ulipofika wakati wake sasa, amepewa nafasi ya kuliongoza kundi, huioni ile fimbo tena ikitumika. Unamuona Joshua anaanza kuongoza kundi kwa staili nyingine kabisa.
Lakini Mungu ni yule yule. Mungu hajabadilika, ni yule yule. Na Biblia inasema wakati Joshua analiongoza kundi, kikwazo cha kwanza namba moja ilikuwa ni mto Yordan. Huoni akichukua fimbo na kuupiga mto Yordan. Na ukifuatilia kihistoria, kiongozi lazima alikuwa anakuwa na fimbo, lakini huoni akitumia ile fimbo kupiga mto Yordan, kwa sababu ule ni msimu mpya, fimbo haitafanya kazi. Haleluya! Unanielewa mtu wa Mungu? Mwalimu jana alikuwa anatuambia ukitarajia maombi ya mwaka jana ya kusaidie mwaka huu unakosea sana, kwa sababu vita ya mwaka huu sio sawa na ya mwaka jana. Nguvu za giza zilizofunguliwa kutenda kazi mwaka huu sio sawa na mwaka jana. Kwa kama Joshua angeweza kusema, unajua nilikuwa namuona Musa. Unajua ni kijana pekee, kwa wale wanaofuatilia kwenye Biblia watagundua hata wakati Musa anaongea ndani ya hema, Biblia inasema na Joshua yule kijana mwana wa Nuni alikuwa pamoja na Musa ndani ya hema. Kwa hiyo alikuwa anasikiliza kile Musa anaongea na Mungu, namna Musa anavyopiga magoti, namna Musa anavyoongea na Mungu. Na wakati Musa akimaliza kuongea na Mungu anatoka nje malagoni ili kuongea na wana wa Israeli. Lakini Joshua alikuwa anabaki ndani, anabaki hemani. Kwa hiyo vitu vingi alikuwa akiviona kwa Joshua, akiviona kwa Musa, alikuwa anavifuatilia na kuvifuatilia. Lakini umefika wakati wake, unisikilize ninachotaka kusema. Umefika wakati wake wa kuliongoza kundi. Mungu anamwambia kama nilivyokuwa na Musa nitakuwa na wewe. Na Biblia inasema baada ya kuwa amevuka mto Yordan, sasa wanaikabili Yeriko. Anakutana na ngome ambazo wakiwa na Musa hawajawahi kutana nazo. Anakutana na ngome zilizojengwa, miji iliyojengwa ambayo wakiwa na Musa hajawahi kushuhudia ngome kama za Yeriko. Anapokutana nazo namna hii, kumbuka huyu alikuwa ni kijana anayeongoza majeshi. Ingekuwa rahisi kusema jipangeni vita, twendeni tukawapige hawa. Mbona nilikuwa nikitumwa na Musa naenda kuwapiga? Lakini unamuona huyu kijana hakimbilii kwenda kuipiga Yeriko. Badala yake Biblia inasema siku moja akatoka akayavua macho, katika maandiko tuliyosoma, akayavua macho. Alipovua macho yake, Biblia inasema akaona na tazama. Kitendo cha kuvua tu macho yake, Biblia inasema naye akaona na tazama, mwanamume mmoja amesimama mbele yake. Biblia inasema mwanamume mmoja. Usifikiri ilikosea, usifikiri ilishindwa kusema malaika. Usije ukafikiri ilikosea. Usifikiri ilishindwa kusema malaika akamtokea Joshua. Haikushindwa. Biblia inasema mwanamume mmoja. Huyo mwanamume akamtokea, akamuona amesimama, ameshika upanga. Angalia ujasiri wa Joshua, anamuuliza yule mwanamume baada ya kuvua macho. Sasa inawezekana alikuwepo muda wote, lakini Joshua alikuwa hamuoni. Alipoamua kuvua macho ndipo akamuona. Oh, jina la Yesu litukuzwe. Unanielewa? Ngoja nirudie hapa unisikilize. Haina maana, Biblia haisemi kwamba Joshua alikuwa amekaa mahali yule mwanamume akamtokea ghafla. Halo. Biblia haisemi hivyo. Haisemi Joshua alikuwa amekaa mahali mwanamume akatokea. Biblia inasema baada ya Joshua kuvua macho akaona, tazama, mwanamume mmoja alikuwa amesimama. Maana yake yule mwanamume alikuwepo hata wakati Joshua hajamuona, yeye yupo. Kilichofanya amuone ni baada ya kuvua macho ndipo akagundua, oh, kuna mwanamume hapa. Na nielewa watu wa Mungu. Yaani yupo pale. Joshua amejitenga, amekaa namna hii, mwanamume yule yupo, lakini Joshua muoni. Alipofanya maamuzi ya kuvua macho, Biblia inasema akaona, tazama, mwanamume mmoja amesimama. Sasa kama yule mwanamume hakuwepo, Unisikilize. Kama yule mwanamume hakuwepo, Biblia ingesema hivi: Joshua baada ya kuwa ameyavua macho, ndipo mwanamume akamtokea. Lakini hii inaonyesha kwamba mwanamume alikuwepo hata kabla Joshua hajaenda pale. Yeye alikuwepo pale, alishafika. Kwa hiyo ili aweze kumuona ilibidi avue macho kwanza. Alipovua macho, Biblia inasema ndipo akamuona, akaona, tazama, mwanamume mmoja amesimama, alafu ameshika upanga. Na akamuuliza, wewe uko upande wetu au upande wa maadui? Joshua alikuwa anawaza kitu kimoja tu, walio upande wetu au walio upande wa maadui. Hayo ndio mawazo ya askari. Walio upande wetu wanafaa kupigana pamoja nasi, walio upande wa maadui wapigwe. Akamuuliza, wewe ni upande wetu au upande wa maadui? Asijue anayeongea naye. Biblia inasema yule mtu akamwambia, mimi ni amiri wa jeshi la Bwana. Ukisikia amiri jeshi wa Tanzania ni nani? Amiri jeshi wa majeshi ya kifalme anaitwa nani? Nyinyi bado hamjanielewa ninakokwenda. Ukisikia mtu anapewa cheo cha amiri jeshi, kati ya mkuu wa majeshi na amiri jeshi nani ni mkubwa? Amiri jeshi. Amiri jeshi ndiye anatoa sauti ya mwisho, eh? Amiri jeshi kwa lugha nyingine anaitwa mfalme au mtawala. Kwa ukisoma pale anajitambulisha, anasema mimi ni amiri jeshi wa jeshi la Bwana. Haleluya. Hasemi mimi ni kiongozi wa kikosi cha malaika wa Bwana. Anasema mimi ni amiri jeshi wa jeshi la nani? Na Biblia inasema aliposikia hivyo akasujudu. Aliposujudu akasema, Bwana wangu, niko hapa mtumishi wako. Angalia lile neno Bwana wangu. Unagundua huyo alikuwa nani? Bado hujajua. Kasome kwenye Ufunuo. Yohana alipojaribu kumsujudia malaika, malaika alimjibu nini? Mimi ni mtumishi wako. Anayesujudiwa sio malaika. Ukisikia mtu anaitwa amiri jeshi, umeshamfahamu. Kuna mwingine amebaki. Muulize jirani yako, umeshafahamu mtumishi anachosema? Muulize jirani yako, umeshafahamu? Amesemaje? Ameshafahamu. Kwa niendelee. Jina la Yesu litukuzwe. Si ndio sababu ya kuja kwenye kongamano la maombi eh? Ili ujifunze. Ukitoka hapo useme, oh, ndio maana yake kumbe. Umeshafahamu. Akasujudu. Baada ya kusujudu, Biblia inasemaje? Ndipo malaika akaanza kujitambulisha kwake na kumwambia, cha kwanza kabla hajampa maelekezo, sio malaika, yule mume, yule mtu mume. Amen. Kabla ya kumpa maelekezo, Biblia inasema ndipo akaanza kumwambia, kwa sababu malaika hawezi kusujudiwa. Narudia tena, malaika asujudiwi. Nazungumza na huyo mtu mume. Ndipo akaanza kumpa maelekezo. Maelekezo ya kwanza kabisa kwamba umefanikiwa kuvua macho, good. Jambo la kwanza umefanya vizuri. Lakini la pili, vua viatu vyako, kwa kuwa nchi usimamayo ni nchi takatifu. Vua viatu vyako. Sasa ukisoma lile neno vua viatu vyako utakutana na tafsiri nyingi. Wengine watakwambia jitakase, jioshe. Kwa nini? Kwa sababu ameona ile nchi ni nchi takatifu. Lakini alichokuwa anamaanisha pale, ukienda kufuatilia utagundua alikuwa anatafuta heshima. Yaani huyu mtu kuvua viatu vyake ni ishara ya kuheshimu, kwamba hapa nilipo yuko mkuu, natakiwa kumheshimu. Ishara ya kuheshimu, vua viatu vyako. Haleluya. Mnanielewa watu wa Mungu? Kwamba anamwambia uwe na heshima hapa nipo, ili niweze kukueleza yanayofuata. Alivua viatu akuvua? Alivua viatu, ndipo akaanza kumwambia, safari hii umezoea kushika mapanga, safari hii sio ya mapanga, safari hii mtaimba tu.
Tena sio kuimba siku ya kwanza, siku ya kwanza zungukeni. Lakini ilikuwa mtihani mgumu sana. Ujue kuna wanawake wengine inawezekana walikuwa wajawazito siku hiyo. Na hasemi wazunguke wanawake ambao sio wajawazito, yani wote, uwe mjamzito uwe mtoto, unga foleni. Zunguka siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya saba mzunguke mara ngapi? Mara saba. Siku ya saba wakazunguka mara saba. Alafu mara ya saba mtakapokuwa mnamalizia mpige kelele za shangwe. Alafu walipopiga kelele za shangwe, ukuta uliojengwa ukadondoka wenyewe. Unagundua Mungu alikuwa anajaribu kumwambia Joshua, huu ukuta haukujengwa kawaida, sio kwenda kupalamia, unahitaji maelekezo yangu, nguvu za Mungu ziweze kufanya kazi kwenye hilo eneo. Amen, amen. Sasa narudi kule mwanzo nilikotokea. Kwa nini anaambiwa? Biblia inatuambia akavua, Biblia inasema akainua macho yake na kuangalia, na tazama mtu mume akasimama kumkabili mbele yake, naye alikuwa na upanga wazi mkononi mwake. Angalia hili neno. Kwa nini Biblia inazungumza juu ya akainua macho yake? Sehemu nyingine inasema akavua macho yake. Amen. Bwana asifiwe. Sio kwa maana ya macho haya unayoyaona. Ndani yake kuna mtizamo. Sema mtizamo. Alibadilika mtizamo wako. Kwa mfano ninapokuambia mtizame Mungu, muangalie Bwana, namaanisha nini? Namaanisha ukodoe macho kwamba namwangalia sasa Bwana yuko hapa. Ndio ninachomaanisha, eh? Ndio ninachomaanisha. Nikisema muangalie Bwana, usiogope, muangalie Bwana. Hali unayopitia muangalie Bwana. Namaanisha muangalie Bwana. Tumishi, mbona sioni? Namaanisha hivyo. Kuangalia kwa ndani. Yaani moyo wako, mawazo yako yaelekee kwa nani? Kwa Bwana. Kwa Biblia inaposema akainua macho yake, amen, maana yake ndani yake akaacha zile habari kwamba unajua mimi nimewahi kufanya hivi, Mungu aliwahi kumtumia Musa hivi, nimewahi pigana vita hivi. Akaamua amtizame Mungu, akageuza mtizamo wake kwa Mungu, sio kwenye experience yake, sio kwenye ujuzi wake, sio kwenye mazoea ya namna anavyopigana vita, bali aliyainua macho yake amtazame. Alipoinua tu macho akamwona mtu mume, na yule akajitambulisha, mimi ni amiri jeshi wa Bwana. Kwa unapokuwepo kwenye kongamano hili, usije na experience, mazoea au uzoefu kwamba unajua nitakaposema tu Yesu shuka, Yesu huyu hapa. Utasema Yesu shuka alafu ashuki. Alishashuka, yuko ndani yako. Tunaposema ile lugha ya shuka, haina maana watu tunamwambia ashuke. Yaani ni lugha tu inatumika, lakini maana yake halisi ni kwamba tunataka udhihirisho wa uwepo wake. Ila yupo hapo ulipokaa, yupo. Amen. Kwa Joshua wakati amefika kwenye ile ardhi, alikuwepo yule mtu mume anamsubiri. Alisubiri ainue macho yake. Na ndio maana unaona tunapokuja kwenye kongamano kama hili, achana na yote hayo yaliyoko huko, achana nayo yote uliyoyaacha nyumbani kule. Sijui umemwacha mgonjwa huko anamnywesha uji, achana naye huko. Weka hapa, inua macho yako mtazame Bwana. Jina la Yesu libarikiwe. Jina la Yesu litukuzwe. Achana na hayo mengine umekutana nayo njiani, kuna message kwenye simu. Ndio maana huwa tunashauri watu, kama hauna jambo la muhimu sana, zima na simu yako, kwa sababu kuna message itaingia hapa, unatamani uendelee kuwepo kwenye kongamano, lakini saa hiyo hiyo unatamani uondoke ukashughulikia hicho kilichoingia kwenye message. Mwingine ikiingia message ya M-Pesa hata hakutarajia watamtumia, kashahama kwenye kongamano, ameshaanza kupiga hesabu, nikitoka hapa tapitia pale, tanua mchele kilo moja, tanua. Wakati unawaza kilo moja umehama. Mnanielewa ninachosema? Ndio sababu tunakwambia ukiingia mahali pa Mungu, vua viatu vyako, uwe na nidhamu, achana na kila kitu.
Onyesha heshima mbele za Mungu. Kuvua viatu vyako ni kuonyesha heshima. Ndio maana wengine wamewahi kuona kwenye TV anamkuta mhubiri amevua viatu namna hii, sawa? Si ndio? Unamkuta anatembea na soksi madhabahuni, si ndio? Unaelewa maana yake? Pale hasemi najitakasa, anaonyesha, tunasema highly discipline. Kwa lugha nyingine tunasema hivi, anaonyesha kujikabizisha juu chini ya mamlaka iliyo kubwa kuliko yeye. Yaani kwamba najikabizisha kwenye mamlaka iliyo kubwa kuliko mimi. Kwa Joshua alichokuwa anafanya pale ni kujikabizisha chini ya mamlaka iliyo kubwa kuliko yeye. Ndio maana ya kuvua viatu, anaonyesha heshima kuliko yeye, anajikabizisha. Kwa ukimuona mtumishi mwingine amevua viatu namna hiyo, unaweza ukatafsiri unavyojua. Unaweza ukapata ufunuo ukasema ndio Freemason wale wale, si ndio? Kwa sababu hujui haya mambo. Jina la Yesu litukuzwe. Usio una comment vitu ambavyo hujui. Nyamaza, tafuta kujifunza ndipo uongee. Sio mtu anakuja kukuambia tunaona huyo kavua na viatu hapo. Na hujai kukutana na baadhi ya waombaji wakiingia kwenye maombi, wengine wanavua mpaka viatu, nafikiri wanavua viatu. Sasa ile kuna kitu wamejifunza. Sasa sisi hatufanyi tu kwa namna ya mwili hivi kwamba unavua viatu. Unaweza ukavua viatu kwa namna ya mwili lakini hujavua viatu. Haleluya. Jina la Yesu litukuzwe. Unaweza vua lakini hujafanya nini? Hujavua. Sasa kuvua viatu ni kuonyesha heshima ndani ya moyo wako kwamba hapa mahali nilipo Mungu yupo. Unapoanza kujengewa mtazamo wa namna hiyo kwamba Mungu yuko hapa, Mungu yuko hapa, utaona lugha, staili ya kukaa kwako, hutakaa kama vile uko peke yako. Utakaa hapa kama nimekaa na Mungu aliye hai. Yuko ndani yangu, yuko mahali hapa, anataka kusema na mimi. Kuna namna utakaa, kuna namna utatulia, kuna namna ambayo hata unapotaka kunyenyuka utanyenyuka, sio ovyo ovyo. Kuna namna utajua nanyenyuka mbele za Mungu, nasimama mbele za Mungu, naimba mbele za Mungu, naomba mbele za Mungu aliye hai. Kwa huwezi kufanya fanya tu. Wengine utasikia wakati wengine wanaambia tusimame tuingie kwenye maombi, unamuona mwingine kapiga magoti. Kitu gani kinatotofautisha? Yeye saa hiyo anaona yuko mbele za Mungu, anaona kwa ombi hili nataka nipige magoti, nataka nimpigie Bwana magoti. Kwa nini? Ameinua macho yake, kuna anayemuona hapo. Mmenielewa? Mmenielewa? Muulize jirani yako, umeelewa? Muulize tena, umeelewa? Hayo mambo ninayokuambia, kule chumbani kwako Mungu yupo, unielewe. Kule kazini kwako Mungu yupo, chumbani kwako Mungu yupo, kwenye gari Mungu yupo, kila mahali yupo, hata kule ofisini kwako Mungu yupo. Vile wewe unavyotambua uwepo wake kwamba sasa Mungu yuko hapa, Mungu yuko hapa chumbani kwangu, unajua hapa ni yupo Mungu, unajua hapa ninapopika Mungu yupo na mimi, yuko hapa. Vile unavyotambua na unapokuwa unainua macho yako kumtazama, kuna namna Mungu utakuwa unampa nafasi ya kuongea na wewe kuliko vile ambavyo ulikuwako mwanzo. Fikiria kama Joshua asingeweza kuinua macho yake na akamuona yule mtu mume na akasikia kile ambacho mtu mume anaongea, ingekuwaje vita yake? Na kuuliza swali, vita yake ingekuwaje? Angeshinda, angeshindwa? Unafikiri angeshindwa kwa sababu sio mtumishi wa Bwana? Angeshindwa kwa sababu hana adabu. Hata kama una manguvu mengi, una upako mwingi, lazima uwe na adabu. Amen. Amen. Kuna mahali upako haufanyi kazi. Kuna mahali unaweza ukasema mimi naombaga masaa sita, masaa sita hayafanyi kazi. Kwa sababu kuna mahali Mungu anataka akusikizishe. Na sehemu nyingine unafikiri ni kuomba, kumbe Mungu hatataka hata uombe. Kuna vitu atakwambia tu vya kufanya. Umewahi kujiuliza kuna mahali unataka ukamuombe Mungu, unamwambia Mungu najisikia hali ya kukosa amani, kumbe Mungu alitaka ucheke tu. Sasa unauliza Mungu nataka naanzeje kucheka? Anakuambia toka nje. Unatoka nje unakutana na kicheko, unaanza kucheka. Alafu ukicheka ukimaliza ile hali imeisha. Wewe ulikuwa umekazana, ngoja nifunge siku tatu hii huzuni iondoke kwangu. Haiondoki. Wangapi wananielewa? Haleluya.
Nataka tuombe. Uko tayari kuomba? Bwana asifiwe. Nataka tuombe. Uko tayari kuomba? Uko tayari kuomba? Umeelewa tunachoenda kuomba? Nataka tuombe. Nataka tuombe. Mwambie Mungu atusaidie. Tunahitaji kuwa na nidhamu. Tunahitaji kuwa na nidhamu mbele zake. Lakini tuinue macho yetu tumtazame yeye. Hii mitazamo yetu mingine tuivue. Unajua mwingine unaweza ukawa unateseka. Umetoka kwenye kanisa lenu, unakuja hapo unaanza kuangalia, unasema watu hawa ndio madhabahu wanaiwekaga hivi. Umeshahama kwenye lengo. Amen, amen. Jina la Yesu libarikiwe. Unaanza kujiuliza, mbona sasa watumishi wamekaa chini kwenye kanisa letu kule, watumishi wanakaaga kule mbele. Umeshahama lengo. Hii si swala la kukaa wapi. We, swala la kujua ni kwamba hapa Mungu yupo. Jina la Yesu libarikiwe. Wangapi wananielewa ninachosema? Kwa usije ukaanza kuhama, unaanza kuangalia, mwingine anakuambia jamani, hawa watu dali yao wow, ni kama hoteli. Hujaja kuangalia dali. Tumekuja hapa ili kujihudhurisha mbele za nani? Za Mungu aliye hai, na kuzungumza na Mungu aliye hai. Kwa haya yote yanayotembea kichwani mwako ndio yale yanakuzuia kuyainua macho yako umtazame huyu mume. Natamani umtazame huyu mtu mume leo. Jina la Yesu libarikiwe. Natamani ukutane naye leo. Sema amina. Sema amina tena. Sema amina tena. Jina la Yesu litukuzwe. Kuna mtu ameelewa. Huu ni msimu mpya. Unahitaji kukutana na mtu mume. Huyu aliyekutana naye Joshua, amiri jeshi, aweze kuzungumza na wewe. Na uzuri wake sasa sio kwamba hayupo, yuko, anakaa na wewe, yuko ndani yako na yuko hapo hapo kuliko hata nguo zako hizo. Wewe unachohitaji tu ni kuinua macho yake umtazame yeye. Macho yako yametazama magonjwa, masikio yako yamesikia habari mbaya za duniani. Masikio yako, angalia kwenye mawazo yako, unawaza yale uliyoyaacha nyumbani, unawaza yale uliyokutana nayo. Achana nayo hayo, inua macho yako, inua macho yako, inua macho yako, mtizame Bwana. Inua macho yako, mtizame Bwana. Jesus, naomba usimame, naomba usimame, naomba usimame, naomba usimame. Please, naomba mtuongoze. Si mnaye Mungu, kwani mnasubiria vyombo? Zamani vyombo havikuwepo. Na nyie si mnajua mnaimba mbele za Mungu eh? Mnafahamu? Haya, karibu. Tusimame. Yes. Yesu, nainua macho nikitazama ni wewe tu. Haleluya. Yesu, nainua macho yangu nikitazama ni wewe tu. Haleluya. Yes, nainua macho yangu nikitazama ni wewe tu. Haleluya. Yes. Wa macho yangu nikitazama ni wewe tu. Haleluya. Yes.
Kwenye maombi, kila mtu anayenisikiliza.
Umeinuliwa juu. Yesu, Hosana. Hosana juu mbinguni, duniani iwe amani. Umeinuliwa juu.
Haleluya, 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 haleluya. Naomba tukae kanisa. Kitabu cha Mwanzo anasema hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Alafu ameweka nukta. Nayo nchi ilikuwa ukiwa na utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Alafu anakuja anasema roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Nimekwambia haraka haraka. Roho ya Mungu ilitulia juu ya uso wa maji, mahali ambapo palikuwa pana giza, lakini ni roho ya Mungu. Roho wa Mungu ni Roho Mtakatifu. Jina lake lingine anaitwa Roho wa Neema. Ukisikia mtu anasema huyu mtumishi amepata neema kwa Mungu, Mungu amempa neema. Neema kwa tafsiri nyingine sio kibali tu. Kibali ni kitu kidogo. Neema kule ndani ni zaidi ya kibali, ni nguvu ya Roho Mtakatifu inayomnyanyua mtu kutoka mahali alipo kupanda juu, hata yeye hana maelezo kwa nini imemnyanyua. Ndio maana Biblia inasema kwa kuwa Mungu huwapinga wenye kiburi, bali huwapa neema walio wanyenyekevu. Hata wao hawaelewi kwa nini wananyanyuka. Ukiwauliza unanyanyukaje, unatumia mbinu gani? Anakwambia sijawahi kutumia mbinu yoyote, lakini nashangaa tu nimenyanyuliwa. Kwa nini? Kwa sababu sio yeye anayejinyanyua, lakini neema ya Mungu inamnyanyua. Neema ni nguvu ya Mungu kwa ajili ya kumnyanyua mtu. Wewe umesoma habari za Paulo. Paulo ameandika karibu 1/3 ya kile kitabu cha huku kwenye Agano Jipya, unaangalia kwenye zile nyaraka zake, lakini ukisoma kwenye zile nyaraka zake zote, mwanzo na mwisho wa karibu nyaraka zote amezungumza habari za neema. Angalie kwa Warumi, unaona mwanzoni anasema neema na iwe pamoja nanyi. Nenda mwishoni unakuta anasema neema na iwe pamoja nanyi. Nenda kwenye nyaraka zote. Ndio maana unaenda mpaka kwa Wakorintho, ndio kule tumejifunza anaposema neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na pendo la Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nanyi nyote. Alikuwa anazungumza tu kama kibwagizo, anaelewa nini maana ya neema. Unaangalia habari za Petro wakati anazungumza kule kwa Wagalatia, Petro anazungumza habari za Paulo, anasema huyu Paulo ni mtu wa ajabu sana. Yeye hakuwa mmoja kati ya wale watu ambao tulikuwa ni mitume 12 wa Yesu. Yeye hakumuona Yesu, hakutembea na Yesu namna ile kama tulivyotembea naye, lakini ana ufunuo wa ajabu ambao hata mtu wa kawaida hawezi akauelewa kwa jinsi ya kawaida. Alitoa wapi ufunuo? Kwa sababu kuna muda aliupata na Mungu. Lakini jambo nataka kukuambia hapo, Roho Mtakatifu ni chanzo chake. Roho Mtakatifu jina lake lingine anaitwa Roho wa Bwana. Sasa kadri ambavyo anapewa heshima kwenye hilo eneo, ndivyo ambavyo anajifunua. Hata ukiwa kwenye maombi, ninachojaribu kuwekea msisitizo kwanza, kabla hatujaenda hatua ya maombi, ninajua mtumishi ana ujumbe ndani, nina ujumbe ndani, lakini unaona unakosa ruhusa ya kuanza kusema ule ujumbe kwa sababu bado watu hawajafikia mahali ambapo Mungu anataka azungumze. Ni kama vile utulivu wa watu umekosekana, hawajajua bado ya kwamba wako katikati ya Mungu na Roho wa Mungu yuko katikati yao. Mtumishi alikuwa anajaribu kukuambia hapa, ni kitu ambacho unatakiwa ukijua wakati wote. Ukijua kwamba uko na Roho Mtakatifu, unatakiwa kumjua kwamba yeye anataka kitu cha namna gani. Sasa nimekusomea hizi habari hapa kwa makusudi kabisa, kuanzia na mahusiano ya mtu mmoja ambaye ni Kornelio. Sikiliza vizuri, kwa sababu tuko kwenye kipindi kingine cha maisha. Hiki ni kipindi kipya, ni kipindi ambacho sio lazima umwambie mtu unatakiwa kuomba. Mazingira tu yatakufanya uombe. Sasa kwenye kujenga haya mahusiano, kitu kimoja cha muhimu ambacho natamani nikushirikishe ndicho ambacho Mungu ameweka ndani ya moyo wangu leo, ni juu ya kupata muda naye. Huyu baba anaitwa
Kornelio. Biblia inasema alikuwa ni akida wa kikosi kilichoitwa Kiitalia. Eneo la wapi? Ni kule Italy, mashariki ya kati kule Roma. Usije ukafikiri sijui mbinguni, Roma kule Italia. Soma Biblia zingine, anaeleza, anasema alikuwa ni kapteni wa jeshi. Naweza kukuambia zaidi, alikuwa mfanyakazi wa serikali, mfanyakazi wa serikali kabisa, kwa sababu hakuna jeshi la taasisi binafsi. Sasa fikiria, alikuwa ni kapteni wa jeshi. Kwa vyovyote vile mambo yake ya kazi pia yanamfanya awe bize. Lakini huyu baba alikuwa na kitu kimoja ambacho mara nyingi watoto wa Mungu tunakosa, na ndicho kinacholeta tofauti. Sikiliza kwa makini. Huyu baba alikuwa na tabia, nimekusomea pale ile mistari nikakusisitiza. Anasema alikuwa akiwapa watu sadaka nyingi na kumwomba Mungu daima. Jambo la kwanza, alikuwa na tabia ya kutoa sadaka. Siku nitazungumza, maana naona hilo jambo liko mbele. Alikuwa anawapa watu sadaka na kumwomba Mungu daima. Anawapa watu sadaka nyingi na kumwomba Mungu daima. Maanake inawezekana alipoanza kutoa sadaka katika siku zake za kwanza kuona kitu chochote kinachotokea, na alikuwa anaomba, lakini kuomba kwake kulikuwa ni daima. Inaonyesha nidhamu ya maombi. Kuacha ile tabia umeomba mara moja alafu unasema sijamuona Mungu kwa hiyo nimenyamaza. Mwingine anabaki kama yule sungura aliyesema sizitaki mbichi hizi, anasema namsubiri Bwana, nimeshamuomba kwa hiyo namwamini. Kumbe amechoka, amenyamaza kimya hapo na imani imeshaishia hapo. Huku mbele tunakoenda huku, haya maombi hayatafanya kazi ya namna hiyo, hayatafanya kazi wala hayana kazi. Sikiliza kwa makini. Anataka kujenga mahusiano kwa kumpa, kutoa sadaka na kumwomba Mungu daima. Ndio nimekusomea mstari wa 3, kuna jambo likatokea, akaona katika maono waziwazi kama saa 9 ya mchana. Huyu baba alikuwa na tabia kila siku saa ngapi? Saa 9 mchana. Alikuwa na tabia saa 9 mchana kujifungia chumbani kwake. Anajifungia chumbani kwake kila siku saa 9 mchana. Shikayo maneno, nasema kila siku. Ninaposema kila siku, maana yake nidhamu ya kutafuta mahusiano yako na Mungu. Hujamuona Mungu leo, kesho unarudi tena. Hujamuona Mungu kesho, kesho kutwa unarudi tena. Hujamuona Mungu siku iliyofuata, kesho kutwa unarudi tena. Wapi? Pata muda wako na Mungu kila siku. Nataka nizungumze taratibu kabisa. Wakati Yesu anafundisha habari za maombi, unakumbuka ule mstari Yesu akawa anazungumza, anafundisha, anasema mtakapokuwa mnaomba, kuna kipengele anasema utupe leo mkate wetu wa kila siku. Tupe leo riziki yetu, tupe leo mkate wetu wa kila siku, utupe leo mkate wetu wa kila siku, kwa sababu mtu wako wa ndani kila siku anahitaji kukutana na baba yake. Jana nilisimama hapa nikasema Biblia inasema hivi, mtoto Yesu akaendelea akikua katika kimo na hekima, akimpendeza Mungu na wanadamu. Kimo ni matokeo ya chakula cha mwilini, hekima ni matokeo ya chakula cha rohoni. Mungu anataka ukue kimo, lakini pia ukue hekima. Sio unakuwa kimo peke yake alafu kwenye hekima ukue. Kwa hiyo kama unalisha mwili wako kwa ajili ya kukua kwenye kimo, lisha na utu wako wa ndani ili ukue kwenye hekima. Ndio maana kuna maeneo wanakuambia hekima sio umri, wanakuambia hekima ni kitu kingine. Namaanisha nini? Kwenye kitabu hapa cha Mwanzo anaposema hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Mungu akasema iwe nuru, ikawa nuru. Mungu akaiona ya kuwa nuru ni njema. Mungu akaita nuru mchana na giza akaliita usiku. Nasoma Biblia inasema hivi, ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku moja. Unaenda pale chini, mistari inayofuata inasema Mungu Saa ngapi? Ulikuwa umeishia asubuhi, ulikuwa umeishia asubuhi ya ile siku moja, sio siku ya kwanza. Ulikuwa umeishia asubuhi ya ile siku moja. Ndipo anakuja anasema Mungu akasema, Mungu akasema, akaumba, akaumba, akaumba. Anapomaliza mwishoni anasema ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya pili. Unapotaka kwenda chini anasema Mungu akasema. Usije ukasahau hapo Mungu anaposema ni asubuhi ya siku ya pili. Wewe nenda kafuatilia kwenye zile asubuhi zote, unakuta Mungu akasema. Namaanisha nini? Namaanisha nini? Kila asubuhi Mungu analo neno la kusema kwenye maisha yako. Wewe binafsi unatakiwa uwe na tabia peke yako binafsi ya kupata nafasi ya kwenda kukutana na Mungu kibinafsi. Sasa Kornelio alijipangia muda wake. Nikakwambia zingatia ile saa 9. Najua ya mambo watu wengine wanaelewa vizuri. Sio lazima ufanye kama walivyokuwa wanafanya. Lakini katika ulimwengu wa roho kuna malango. Unakumbuka sura ya 3 ya kitabu kile cha Matendo ya Mitume, wakati anazungumza habari za kina Petro, Yohana, wakati wanaenda kusali. Ilikuwa saa ngapi? Anasema saa ngapi jamani? Saa 9, alafu anasema nini? Saa ya kusali. Saa 9 saa ya kusali. Saa 9 saa ya kusali. Saa 9 saa ya kusali. Unakumbuka sura ya pili ya kitabu cha Matendo ya Mitume? Jamani, tuko pamoja, tuko pamoja kanisa, tuko pamoja. Tuko pamoja. Kama tuko pamoja, punga mkono wako. Bwana Yesu asifiwe. Ile sura ya pili ya kitabu kile cha Matendo ya Mitume, wakati Roho Mtakatifu amekuja, wakati wale watu wanatembea wanasema, wamelewa tu hawa. Unakumbuka ni mstari wa 17 kama sio wa 15 pale. Petro akainuka akasema, jamani, hawa watu hawakulewa. Tazama sasa ni saa ngapi? Alisema saa 3, alafu alisema ya mchana. Wanatusaidia tu pale, lakini ukienda vizuri kwenye Biblia ya Kiingereza anaandika vizuri ni AM, saa 3 asubuhi. Maana Roho Mtakatifu aliwahi. Lakini nataka nikuonyeshe ile saa 3 ya asubuhi. Unakumbuka ule muda ambao Yesu alikuwa pale msalabani, alafu giza likatokea, ilikuwa ni kati ya saa ngapi na saa ngapi jamani? Saa 6 mpaka saa ngapi? Saa 9. Na tunataka uone kuna pointi za msingi hapo katikati. Huyu baba alijichagulia muda wake saa 9 kwa sababu kuna malango. Mwingine anaanzia asubuhi saa 12 mpaka saa 3, lango lingine. Mwingine anaanzia saa 3 mpaka saa 6, lango lingine. Matatu matatu matatu, naongeza matatu. Mwingine anaanzia ile saa 3 mpaka saa 6, mwingine anaanzia saa 6 mpaka saa 9, mwingine anaanzia saa 9 mpaka saa 12. Ndio maana wengine walikuwa wanatoa dhabihu za jioni, wengine wanatoa dhabihu za asubuhi mapema. Sasa hilo sio lengo hapo, nataka nikuonyeshe nini hapo. Huyu baba alikuwa anajifungia kila siku na ameweka muda wake. Kwa hiyo kila siku fikiria ni mfanyakazi wa serikali, sio kama hivi siku hizi unashangaa mtu anakuambia, unajua mtumishi, sasa hivi tuko busy sana, na sasa hivi unajua sasa serikali yetu sisi wafanyakazi wa serikali tuko busy sana. Wala usiweke kisingizio cha namna hiyo, kwa sababu kuna muda unakuja mbele hautakuwa na kisingizio. Rasilimali pekee ambayo unaweza kumpa mtu ambaye unampenda sio fedha, ni muda wako kwanza, kwa sababu muda ndio uliumbwa kwanza kabla ya fedha. Kwa hiyo amejitenga kila siku saa 9. Anafanya nini saa 9? Anatafuta nini mpaka amejiwekea muda wa kukutana na Mungu? Sasa unaona hiki sio kitu cha kukutana pamoja namna hii. Hiki kitu kipo. Lakini nazungumzia kwenye mahusiano ya mtu moja moja na Mungu. Sikiliza tu, namaliza sasa hivi nitakwambia vizuri. Roho Mtakatifu huwa anaenda na muda. Roho Mtakatifu anatafuta watu wenye nidhamu ya namna hii. Kornelio akawa amejitengea kila siku saa 9. Kwa hiyo kila siku saa 9 yule baba ni kama unamwona, ni kama unamwona vile yuko kazini, yuko bize na mambo yake, au kama aliamka asubuhi yuko bize, wala shughulika. Lakini nakwambia ikishafika pengine saa 8:30, saa 7 hivi, anaanza kuwaza nimalize haraka mambo yangu ili nikimbie saa 9 nihakikishe niko mle ndani. Na kwa sababu muda katika ulimwengu wa roho ni lango, kwa sababu Biblia inasema kila jambo na wakati wake kwa majira yake. Kila jambo na wakati wake. Kila jambo na wakati wake. Biblia nyingine inasema hivi, kila tukio na muda wake. Kipi chenye nguvu? Tukio na muda. Muda ndio wenye nguvu kuliko tukio. Kwa hiyo usifuate Kwa sababu ni muda mfupi sana, kanisa litanyakuliwa kabla hajaja mara ya pili. Kama umesoma kitabu kile cha Hagai sura ile ya pili ule mstari wa 9, maana wa 8 unasema fedha ni mali yangu na dhahabu ni mali yangu, asema Bwana wa majeshi. Mstari wa 9 unasema utukufu wa mwisho wa nyumba hii, yani nyumba ya Mungu ambayo ndio kanisa la Mungu, anasema utakuwa mkubwa kuliko utukufu wake ule wa kwanza. Sasa utukufu maana yake ni namna ambavyo Roho Mtakatifu anajifunua kwenye kanisa. Kwa hiyo anaposema utukufu ule wa mwisho wa nyumba ya Mungu utakuwa mkubwa kuliko ule wa kwanza, maana yake anazungumza, anasema hivi, katika siku za mwisho, hata kama mmeona katika kanisa la kwanza wale wakina Petro ukisoma habari zao, walikuwa wanatembea na moto, walikuwa wanatembea na upako wa Roho Mtakatifu wa ajabu. Ukiangalia kwa mazingira ya kawaida, unasema walikuwa wanatembea kwenye upako ambao hatutakuja tutembee nao, lakini kibiblia inaonyesha kwamba mpaka kanisa linanyakuliwa inatakiwa tuwe tumevuka kwenye kile kiwango. Maana yake tumevunja rekodi kama kanisa kwanza, tumeingia kwenye utukufu ambao ni mkubwa kuliko ule utukufu wake wa kwanza. Lengo lake ni nini? Au hicho kitu kinakujaje? Sikiliza vizuri. Zaburi ya 78 mstari wa 34, naomba huyu mtoto atoe hizo. Zaburi ya 78 ule mstari wa 34 anasema alipokuwa akiwaua ndipo walipokuwa wakimtafuta, wakarudi wakamtaka Mungu kwa bidii. Andika tu hapo nisikilize. Alipokuwa akiwaua, manake Mungu alipokuwa anatengeneza mazingira magumu juu ya maisha yao, wanapoanza kuona wanakufa, ndio akili inawajia kwamba tumtafute Mungu. Biblia inasema wakarudi wakamtaka Mungu kwa bidii. Katika kipindi cha amani wanakuwepo watu wa Mungu, lakini kuna aina ya utukufu ambao unaweza kuuona mpaka kipindi kigumu kipite kwenye maisha. Niliwahi kusikia mtumishi mmoja wa Mungu anazungumza kwa kule Marekani. Alizungumza kwa Kiingereza akasema, there is a story behind the glory. Yaani anamaanisha kwamba kwenye kila utukufu unaouona nyuma yake kuna masimulizi, kuna hadithi. Unatafuta kusema nataka kuwa kama mtumishi Simfukwe. Kabla hujaenda kwenye hiyo kauli, nenda kwenye maisha yake ya mapito anayopita kwanza. Kama utaweza kuyabeba na wewe ukapita kwa msaada wa Mungu kule, ndipo utapata ule utukufu. Ndio maana yake. Unasikia mtumishi anasema napita kwenye mambo ambayo mpaka nimehitaji msaada wa Mungu, Mungu anisaidie mimi nijue namna ya kuomba. Unajua vitu vingine unasema, unajua natamani, unajua sasa akisimama kama pale mbele akiwa anahubiri, yani anasikia raha, kwa nini singekuwa mimi? Kabla hujaangalia usoni usoni namna hiyo, jiulize mara mbili kwenye maisha anayopitia. Ndio maana jana nilisimama pale nikakwambia hivi, usiangalie jambo la usoni mara moja, kwa sababu nyuma ya utukufu wowote kuna habari ya kusimulia, kuna hadithi ya mahali alipopitia. Ukishasikia mtu anatembea na utukufu wa Mungu, jua kuna eneo pia ambalo alipita. Kwa hiyo kwa kadri ya mateso yanavyozidi kuwa makali, ndivyo utukufu unavyozidi kuwa mkubwa. Kama nisikilize, kama utakuwa unanielewa. Naona huyu mama amenielewa. Mtumishi, si unakumbuka hizi habari? Najua watumishi wa Mungu wanaelewa. Umewahi kwenda kufuatilia kwenye historia walivyokufa wanafunzi wa Yesu? Walivyokuwa wanakufa, alafu wengine wanageuzwa, wamewekwa namna hii kama wako kwenye msalaba. Baadaye anasema hapana, usije ukaniua kama Bwana wangu, nigeuze. Nawekwa miguu juu, kichwa chini. Wanauawa.
Shuhuda. Unasema tu haleluya, haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Hujajua mazingira ambayo wenzako wamepita. Yaani wewe unataka tu uende ukafunge huku uone nguvu za Mungu hapa, alafu nguvu za Mungu uzitumie kwa mapenzi yako mwenyewe. Haleluya, amen. Unaondoka namna hiyo. Alafu Yesu akija achukue kanisa ambalo uko legelege. Namaanisha nini? Namaanisha nini? Namaanisha nini? Kabla ya utukufu wa mwisho wa nyumba ya Mungu. Jamani, sisi tunapenda utukufu wa mwisho, si ndio jamani? Si ndio? Mbona mmepunguza mikono tena? Sisi tunapenda utukufu, hakuna anayependa utukufu. Tunapenda utukufu wa mwisho, si ndio jamani? Si ndio jamani? Tunapenda utukufu wa mwisho, lakini lazima tujue namna ambavyo Roho Mtakatifu anatuandaa. Nitakueleza tu siku zinazofuata. Hapa kuna kipengele kidogo tu ambacho nataka nikueleze hapa. Mungu kuna kanisa analitafuta, kanisa ambalo sio legelege, kanisa ambalo halina makunyanzi, kanisa ambalo limetofautishwa na ulimwengu. Siku nyingine nilizungumza mahali fulani, nikasema wakati nasoma hizi habari, nikasikia ndani ya moyo wangu Roho Mtakatifu ananiambia, anasema Yesu atakuja kulichukua kanisa lake, lakini sio kanisa ambalo liko mbali na msalaba. Anataka likute kanisa lake pale pale msalabani alipoliacha. Nikaanza kusoma, anamaanisha nini? Anamaanisha nini? Maana anataka wale watu wake, kama umeokoka au hujaokoka, baadaye ukija ukiokoka, lakini anataka akukuta kwenye msalaba, kwa sababu kuna watu ambao wameokoka lakini hawako kwenye msalaba, wanazunguka tu haleluya, haleluya, wanazunguka msalaba pale, wanazunguka msalaba. Na shetani haogopi mtu aliyeokoka. Hapa kwenye hiki kipengele namaanisha hivi. Katika hiki kipindi cha siku za mwisho, kati ya vitu Mungu anasisitiza kwanza, hiki ni kimojawapo cha kumpa muda. Sasa ukimpa muda ni nini kinatokea? Si mfano tunao wa Kornelio kilichotokea. Daima anakaa na Mungu chumbani. Sisi watu tumejifunza tunahitaji kikao binafsi na Roho Mtakatifu. Unaenda unakaa naye chumbani. Nakaa naye lini? Kila siku. Kwa muda gani? Kwa kadri ya muda uliojiwekea wewe na kwa kadri Mungu alivyokuwezesha, kwa sababu kwa kadri mahusiano yanavyoingia ndani ndivyo unavyopata muda naye mrefu. Mwingine anasema, nimeshakuelewa, unamaanisha muda wa maombi. Simaanishi hivyo. Maombi ni kipengele kiko ndani ya kikao chako wewe na Roho Mtakatifu. Sasa unamaanisha nini? Sikiliza. Kwenye kikao na Roho Mtakatifu hautambui uwepo wa maombi, unatambua uwepo wa Roho Mtakatifu ambaye anakusaidia kuomba. Namaanisha hivi, hatua ya kwanza ya kujenga mahusiano na Mungu sio kuomba. Hatua ya kwanza ni badiliko la moyo wako, maana kumtambua. Wewe utasoma kwenye kitabu cha Yohana sura ile ya 14, wakati Yesu anazungumza habari za Roho Mtakatifu, kama unakumbuka, akasema ulimwengu hauwezi kumpokea. Alizungumza maneno matatu. Ulimwengu hauwezi kumpokea. Kumpokea ni jambo la Roho Mtakatifu kuingia ndani ya moyo wako na kumweka Yesu kule ndani. Ulimwengu hauwezi kumpokea. Ulimwengu hauwezi kumpokea. Ulimwengu hauwezi kumpokea. Ulimwengu hauwezi kumpokea. Jambo la kwanza. Kwa nini? Kwa kuwa haumuoni. Paulo anasema macho yenu ya ndani yatiwe nuru. Kwa kuwa haumuoni, kwa kuwa haumuoni, kwa kuwa haumuoni, wala haumtambui. Kumtambua ni jambo la tatu. Lakini anasema bali ninyi mnamtambua. Kwenye Kiingereza wanaita recognition, kumpa nafasi anayostahili. Sasa nampaje nafasi? Namtambuaje? Maana yake hapo kwenye yale maneno Yesu alikuwa anazungumza, alikuwa anamaanisha mtu anaweza akaokoka akampokea Roho Mtakatifu katika moyo wake, lakini asimtambue. Hujasoma Zaburi ya 139 wakati Daudi anazungumza na Mungu juu ya habari ya Roho Mtakatifu, anasema niende wapi nijiepushe na roho yako? Kila mahali anajaribu kusema huku nako yupo, huku nako yupo, mpaka kuzimu. Anasema hata chini, pande za chini za bahari, huko nako huko, mkono wako utaniongoza. Kuzimu, Roho Mtakatifu yupo. Kama yupo mpaka kuzimu, maana yake yuko maeneo yote, hata maeneo ambayo wanafanya uasi yupo. Tofauti ni kwamba sisi tunampa heshima. Sasa angalia kitu ambacho kiko kwenye makanisa, angalia kitu ambacho kiko kwa watoto wa Mungu, na Kama hiyo hujanielewa, fuatilia watumishi wote walioanza kumpa heshima kwanza Roho Mtakatifu. Cheki wanavyovaa namna hiyo. Kama hiyo hujaelewa, fuatilia kwanza waimbaji, fuatilia kwanza watu kwenye maeneo mbalimbali wanaompa nafasi Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ni nani? Roho Mtakatifu ni nani? Ni mtu mwenye utukufu mkubwa aliyeko duniani anayetafuta mahusiano na mtu. Hapa kwa Kornelio, nataka nikupe sana nimalizia. Baba alikuwa anajifungia kila siku saa 9. Siku moja ghafla malaika akaja. Malaika hakuja saa 8, akaja saa 9 kwa sababu ule muda ni lango. Akaingilia lango la saa 9. Ghafla kutoka chumbani. Kuna nini bwana? Akamwambia sala zako na sadaka zako zimefika mbele za Mungu na kuwa ukumbusho. Sasa basi, sasa basi, sasa basi, sasa basi, nafikiri mstari wa 5 pale. Sasa basi, tuma watu, sasa basi, tuma watu, sasa basi, tuma watu. Nikakusisitiza pale sasa basi, sasa basi, maana yake nakupa maelekezo kwenye kikao binafsi na Roho Mtakatifu. Maana yake nini? Maana yake nini? Maana yake nini? Kwenye ule muda wako na Mungu, Mungu anaweza kukupa maelekezo hata kutafuta tafuta watumishi barabarani. Haya, mimi nakupa neno mbegu. Nakupa neno mbegu. Neno mbegu litakupa kuwajibika, kwa sababu neno tunda litakutaka umtafute mtumishi kila wakati. Neno mbegu litakufanya ukamee ule mmea, alafu utakuwa unachuma matunda mwenyewe hata kama mtumishi hayupo. Sasa basi tuma watu, akatuma watu. Alipotuma watu wameanza kumfuata yule mtu anaitwa nani? Anaitwa Simoni Petro. Yeye ni mgeni wa mtu mmoja anaitwa Simoni mtengenezaji wa ngozi. Akapewa maelekezo exactly, wakaanza kuondoka wanaenda. Sasa fikiria, cha kwanza malaika amekuja. Malaika amekuja kama matokeo ya nidhamu ya mtu mmoja. Sikiliza, sikiliza. Natamani sije nikakatisha njiani. Malaika amekuja kama matokeo ya nidhamu ya mtu mmoja. Aliingilia wapi? Alijaribu kutafuta malango. Ni kama kule mbinguni Mungu anasema naona Kornelio ana vikao vyake na Roho Mtakatifu. Lango lake ni saa ngapi? Chungulia lango la saa 12 hayupo. Chungulia lango la saa 3 hayupo. Chungulia lango la saa 6 hayupo. Hilo ni lango la Petro. Twende kwenye lango la saa 9. Oh, lango la saa 9 ni la kwake. Basi saa 9 utaenda, saa 9 utaenda. Hata kama huko maombi yameshafika muda mrefu, saa 9 utaenda. Ilipofika saa 9 unaona malaika kule chumbani akaingia. Akasema naye. Aliposema naye akampa maelekezo, akatuma watu naye akatuma kwenda Yafa. Ametuma watu kwenda kule Yafa. Kilichotokea kwa Petro na yeye alikuwa na kikao chake na Roho Mtakatifu. Saa ngapi? Saa ambayo ni masaa ya malango. Ndio maana amesema saa 6 mchana alikuwa mgeni wa mtu mmoja anaitwa Simon mtengenezaji wa ngozi. Biblia inasema hivi, ni kama alikuwa anasubiri chakula kiive alafu kikachelewa. Kilipochelewa akazimia. Ni kama Mungu anampiga nusu kaputi ili aweze kuongea naye. Unajua Mungu ana tabia, hata ndoto anafuatilia. Zingine hata wala sio Mungu anazungumza. Kimoja wapo unaweza kuona kwa urahisi sawa sana kwenye kitabu kile cha Ayubu. Saa nyingine kama anazungumza na mtu unaangalia pia masaa ambayo umeota hiyo ndoto, kitu kimoja wapo. Mungu anapenda wakati mwingine kuzungumza wakati akili za mtu hazina matunda sawa sawa. Baadaye na yule baba yuko kule, wakati anaomba yakaja maono, kitambaa kikashuka, na anakubali kabisa kwamba ni Bwana ndio ameleta kile kitambaa, kuna wanyama wa aina mbalimbali. Sauti ikaja, chinja ule. Petro akaanza kubishana, siwezi mimi, sijawahi kula vitu ambavyo ni najisi. Na anabishana, anasema ni Bwana ndio alikuwa amenipa, lakini alikuwa anabishana naye. Kwa nini? Kwa sababu ameenda kwenye kikao binafsi, lakini alikuwa na mtazamo tofauti. Maisha yake ya kimapokeo yalikuwa tofauti na Mungu anavyotaka. Ila asante, kitu kimoja alichokuwa nacho, swala la ushirika na Roho Mtakatifu alikuwa nalo. Ndio maana kuna watu wana Roho Mtakatifu ndani, lakini mapokeo yamewakamata, yamefunika mpaka ile hali ya kuwa na Roho Mtakatifu ndani. Anakuambia nina Roho Mtakatifu na wewe una Roho Mtakatifu, lakini wewe bado kuna hiki hapa, wewe haujakamilika, wewe hujakamilika. Hicho kitu Mungu anavunja katika siku za mwisho. Angalia nimalizie, angalia nimalizie, angalia nimalizie. Wakabishana, wakabishana, wanabishana na Bwana. Bwana anasema chinja ule, anasema hapana, kile kitambaa kinarudi kinaondoka. Ni kama kule mbinguni wanasema hebu shusha tena kitambaa. Huyu jamaa ana msimamo huyu, ana msimamo sana, mshushie tena kitambaa. Wakashusha tena kitambaa. Kitambaa kimeshuka, anasema Petro chinja ule, anasema siwezi kuchinja mimi, siwezi. Mapokeo yetu ya Kiyahudi yanatuambia hatuwezi kula vitu ambavyo ni najisi. Bwana anasema rudisha kitambaa, jamaa mgumu huyu, rudisha kitambaa, rudisha kitambaa. Baadaye wanarudisha tena kitambaa. Hivyo hivyo wanabishana.
Zaidi ya mara mbili mara tatu. Ilipofika awamu fulani, kama unasoma Biblia pale, nafikiri ule mstari wa 19, mstari wa 19, wala usiuangalie pale na 17. Mimi nataka nikuonyeshe. Wale watu wameshatumwa karibia, sasa wanakaribia kwa Petro. Wanakaribia kwa Petro. Wanakaribia kwa Petro kwenda kumwita. Roho Mtakatifu akaona ngoja na huyu nimwite kwenye kikao, maana kuna jambo natakiwa nizungumze naye. Ndio akafuta yule baba ameenda kwenye kikao, ndio haya mambo yameanza kumtokea. Bado hajapata majibu, maana yake nini kitu ambacho kimetokea kwenye haya maono. Kasome Biblia ule mstari wa 19. Petro alipokuwa akiyafikiri yale maono, shika vitu vya msingi, alipokuwa akiyafikiri yale maono, Roho akamwambia, kuna watu watatu wako nje wanakutafuta, ni mimi nimewatuma, usione tashwishi. Najua ule mstari umeuona, nataka ujifunze kitu cha namna hii. Amebishana na Mungu muda mrefu, amekaa kwenye maombi, baada ya kutenga muda wake saa 6, hajapata majibu ya kitu ambacho anatakiwa akipate. Amekaa kwenye maombi. Sikiliza vizuri, kuna siku tutazungumza habari za maombi kidogo. Unapokuwa umekaa chini kwenye maombi, kuna wakati jana nilikwambia umepiga magoti namna hii, unasema Baba katika jina la Yesu. Jana nilikwambia jifunze kusikiliza ndani, kwa sababu unaposema Baba katika jina la Yesu, ghafla Roho Mtakatifu anakuleta ndani ya moyo wako kusikiliza uko mahali gani hapo unapoomba. Ndio maana Baba katika jina la Yesu mwingine unagundua kabisa ni ya kwako tu, ni ya kwako tu, ni ya kwako tu, kwa sababu kuna Baba katika jina la Yesu. Wakati mwingine tunazungumza unasema Baba katika jina la Yesu, Roho Mtakatifu anakuambia nenda taratibu, nenda haraka haraka huko mbele za Baba yako. Naona watu wachache wananielewa. Jamani, kuna mtu mmoja ananielewa. Asante Yesu. Asante Yesu. Umepiga ile magoti, saa nyingine Mungu anakupa majibu wakati huko unaomba. Kuna wakati hupati majibu wakati huko unaomba. Unatumiaje huo muda wa kwako binafsi na Mungu? Utatumia muda wote kuomba? Haiwezekani. Hakuna mtu ambaye anaweza kuomba huo muda wote. Kwanza Mungu hajakuita uende pale kwenda kuongea peke yako, kwa sababu Mungu ana mambo mengi ya kukuambia kuliko wewe ulionayo. Sawa sawa na kile kitabu cha Mhubiri sura ile ya 5. Kwanza usifanye haraka, kwa sababu Mungu ana mengi ya kukuambia. Ndio maana jifunze haya mambo. Waombaji ambao kuna mahali fulani wameshikwa, wako ndani katika Roho Mtakatifu, kuna maneno yanakoma kwenye vinywa vyao. Hata yale unayakuta kwa waombaji wengi sana. Barabarani namna hii, alafu baadaye anageuza tena anaenda kwenye maombi namna hii, kwa sababu kuna kitu bado hajakipata. Ameomba, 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 akaona hii hapa ni kazi, akakaa. Alipokaa alikuwa anafanya nini? Ndio kitu nataka nikwambie kimoja wapo. Akakaa akiyafikiri. Kuna eneo linaitwa kutafakari kwenye ule muda wako binafsi. Alipokuwa akiyafikiri yale maono, ndio unaona ameweka Mungu anasema Roho akamwambia, akaniambia kuna watu watatu wako nje. Hapo anamwambia exactly, amwambia kwamba sijui Roho Mtakatifu, sijui ni yeye mwenyewe, sijui ni mawazo yake, hapana. Pale anamwambia kwa uwazi kabisa, anamaanisha nini? Ukitenga muda wako binafsi na Mungu aliye hai. Sikiliza vizuri, namalizia, sikiliza vizuri. Katika kipindi cha siku za mwisho kuna aina ya majaribu unapitia kwenye maisha yako mpaka yanakunyima utulivu. Hakuna mtumishi atakayekusaidia. Mungu alimwambia Ezekieli, e mwanadamu, simama kwa mguu wako nami nitasema nawe. Mungu anataka watu ambao wamesimama. Mungu anataka watu ambao wataweza kujisimika chini kwenye mahusiano. Umepata tatizo, umekutana na jambo zito, hata liwe zito kiasi gani, usifanye haraka kwenda kushirikisha. Shirikisha kwanza, wengine utawashirikisha na wao watabeba kama vishirikishi. Utaenda utawaambia, jamani, naomba mniombee, unamwandikia message, unashangaa ile message inasambaa kama vile ambavyo siku hizi message inaweza ikasambaa kuliko kuombewa. Unaona tu pale forwarded message, forwarded message, sambaza kwa watu kumi, kazi yake kusambaza, unasema nimemaliza kazi. Wewe unasema na imani watumishi wananiombea. Nachojaribu kuambia nini hapa? Jifunze kutengeneza muda. Kaa peke yako. Kuna jambo limekuwa zito kwenye eneo la kutengeneza mahusiano, kaa peke yako. Unasema sasa itakuwa kuwaje? Kuna maneno yatakuwa yanazunguka saa nyingine ndani ya moyo wako, kama ile mistari inakuja, niende kwa nani Bwana kama sio kwako wewe, unayo maneno ya uzima. Kuna mistari itakuwa inakurudisha mbele za Mungu. Unang'ang'ana na Mungu, unang'ang'ana na Mungu. Ukitaka kukata tamaa kukaa na Mungu, saa nyingine Luka sura ile ya 18 unashangaa Roho Mtakatifu ameileta ndani ya moyo wako, akawaambia Yeye anataka ahudumie moyo wako, sio wewe uongee, kwa sababu yeye anaufahamu zaidi moyo wako kuliko wewe unavyofahamu moyo wako. Wengine hawajui. Unasikia kumpigia Bwana Yesu makofi, mpigie Bwana Yesu makofi kanisa, mpigie Bwana Yesu makofi. Wengine hawajajua hili jambo. Ukienda mbele za Mungu, acha haraka za kuongea, acha haraka. Tutazungumza siku za maombi. Lakini hapa nataka nikumalizie kitu kimoja kilichotokea. Petro baadaye akaambiwa na Roho Mtakatifu kuna watu watatu. Ameambiwa muda gani? Muda wa kutafakari. Kutafakari maana yake nini? Ngoja nikwambie tu kwa lugha nyepesi, uko mbele za Mungu ajabu. Kutafakari maana yake nafungua mlango wa Roho Mtakatifu kuzungumza na mimi juu ya tatizo ambalo nilikuwa nimekutana nalo baada ya mimi kupata ahadi za Mungu. Nachanganya ahadi za Mungu na tatizo nililo nalo, na vileta, naanza kuvitafakari. Roho Mungu anapata mlango wa kuniambia kitu. Kutafakari maana yake nini? Nimeomba, nimeomba, nimechoka. Nimeona ngoja nikae chini nimeng'enye. Kumeng'enya. Kutafakari maana yake nafungua mlango Roho aweze kuzungumza. Na Roho anapotaka kuzungumza na wewe, anakuja anakaa kwenye uimanueli wako. Wewe unafikiri ni wewe unawaza, kumbe ni yeye anawaza ndani yako. Ndicho kilichomtokea. Akajua kuna watu watatu. Alipotoka nje akakutana nao. Walipokutana nao sasa, haya basi twendeni. Baada ya kueleza kitu ambacho kilitokea, wakaanza kuondoka, wameenda kwa Kornelio. Kasome hii sura nzima utaona. Walipoenda wameenda walikutana huko kwa Kornelio. Kornelio alipomwona tu hivi Petro, Kornelio akasujudu chini. Petro akamwambia inuka, inuka, na mimi ni mwanadamu. Kasome ile mistari ya kule mbele. Walipofika wameingia ndani, Petro anamwambia kwani jambo gani limetokea? Mmeniitia nini jamani? Ndio wakaanza kueleza hii habari. Wakati Kornelio anaeleza, anasema siku tatu zilizopita saa hii hii kuna kitu kimenitokea. Malaika alikuja saa hii, maana yake ni saa 9. Maana yake ni saa 9. Maana yake tumeamua kuheshimu ule muda ule ule wa saa 9. Na wewe umekuja, tumeona tukutane muda ule ule saa 9, muda ule ule saa 9, muda ule ule saa 9, saa 9. Hayo ni masuala ya ushirika na Roho Mtakatifu. Mstari wa 34 unauona pale. Mstari wa 34 unauona. Nimalize hapa nikueleze ushuhuda. Mstari wa 34 unasema hivi. Petro akafungua kinywa chake akasema, hakika natambua ya kuwa Mungu hana upendeleo. Pale kuna vitu amevizungumza vingi. Mstari wa 44 unasema Petro alipokuwa akisema maneno hayo, Roho Mtakatifu akawashukia wote waliolisikia lile neno. Nataka nikuonyeshe hivi. Karibuni kwa ajili ya sadaka. Wao hawajui kwamba Roho Mtakatifu kwenye usafi, kwa sababu wanajua kwenye muda wa sadaka Yesu anakuja pia kuchukua sadaka pale. Sasa wewe fikiria umekuja unamsogelea Yesu pale, unakuja kumpa sadaka. Ukija kama umekuja na vitu vyote, kofi kama ni nguvu za giza ziko pale. Unashangaa watu wanapiga kelele pale mbele. Tukawatengenezea watu mazingira, nikamwambia jamani, njooni mtoe sadaka chini ya uwepo wa Bwana, uwepo wa Bwana umefunika. Wakati watu wanaendelea kuomba, wengine wanashika namna hii nalo ya kunyanyuka. Nakueleza jambo la ajabu. Unapoenda kumtolea Mungu sadaka, acha kwenda kama vile unaenda kumrushia tu namna hii. No, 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 hapana. Mungu yuko pale kwa ajili ya kwenda kuchukua, na anachokiangalia sio mwili wako. Alimwambia Sauli, mimi naangalia moyo, mimi naangalia moyo. Kwenye moyo naangalia nini? Kwa sababu hasira yako ilipo ndivyo na moyo wako utakapokuwepo. Hasira ni kitu kinachokuuma, ndio kinaitwa sadaka. Hizo ndio ambazo unampelekea Bwana. Akija pale anauona moyo wako. Wakawa wanaleta wako pale kwenye madhabahu, moto umetufunika. Wanashangaa watu wengine wanapita, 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 wanapita. Alafu wanashangaa akija mtu mwingine namnasa, sasa leta huyo. Gusa namna hii, analipuka, sema ndio wao. Wengine wanapita, wanapita, wanapita. Gusa namna hii, wanalipuka. Wanalipuka. Moto ukawaka pale. Ikawa fujo inaanguka. Jambo nataka nikueleze ule utulivu wa namna ya kumpa Mungu heshima na utakatifu ule mpaka Mungu anapata ile nafasi. Ni mazingira yametengenezwa. Jifunze kutengeneza mazingira. Ndio maana tunasema jamani, hata waimbaji tusaidieni, tengenezeni mazingira mazuri. Hatutafuti sauti, tunatafuta uwepo wa Bwana, tunatafuta uwepo wa Bwana. Hatutafuti vyombo vya muziki, Tulishajaza vizuri, sioni kama mwaka jana. Mwaka jana imepita. Mwaka jana imepita. Sijui kama Roho Mungu atanipa nafasi nikueleze shuhuda zingine hapa. Nimeona Roho Mtakatifu akinisaidia mpaka saa nyingine nasema, mbona mimi sistahili? Mbona mimi sistahili hiki unachosema nabii? Itakutokea na wewe, itakutokea, lakini usijiamini. Tatizo ni kujiamini. Unajiamini mno. Mimi na moyo wako kwa Mungu wako. Mimi na moyo wako kwa Mungu wako. Mimi na moyo wako kwa Mungu wako. Ukitaka kwenda kuomba, mwambie Roho Mungu anakuomba serious. Mungu atakutengeneza moyo wako kama yule mama alikuwa anaitwa Ana binti Fanuel. Yule mama anaitwa Ana binti Fanuel alikuwa ni nabii mke. Ni nabii, lakini cheo cha unabii hakijawa kikubwa kuliko cheo cha muombaji. Ni nabii lakini hujaona akijikuza kusema mimi ni nabii, mtaniambia nini asema Bwana wa majeshi? Hakuna. Mama alijua siri iliyoko ndani ya maombi. Alijua siri iliyoko ndani ya maombi. Roho wa Mungu akamwamini yule mama. Alimwamini yule mama na baba mmoja alikuwa anaitwa Simeon. Ni watu walikuwepo pale Yerusalemu wameaminiwa. Mungu anakuamini kiasi gani? Mungu anakuamini kiasi gani? Mungu anakuamini kiasi gani Mbeya? Mungu anakuamini kiasi gani? Maombi mengi tuliyo nayo wakati mwingine unashangaa ni matokeo ya kelele. Mungu anisamehe kwa kusema hivyo. Ni matokeo. Mungu anataka moyo. Mimi na moyo wako, mimi na moyo wako, mimi na moyo wako. Zimepita wiki mbili, nafikiri kwa tarehe 15. Utashangaa kinapotokea namna hii, ustruggle kupata nguvu za Mungu, ustruggle. Nakueleza kweli, nakueleza kweli. Nimeona nguvu za Mungu mpaka madhabahu utashangaa hadi nyumbani. Nakumbuka ilikuwa tarehe 10 na mwezi huu, mwezi wa 4. Tulikutana na dada mmoja hivi, alikuwa kwa rafiki yake mmoja ambaye tulimtembelea. Tumefika kwenye duka la sabuni, kulikuwa na mwenyeji wangu. Tunazungumza na mwenyeji, lakini akagundua na mgeni alikuwa na shida ya jicho. Unaona kabisa jicho jekundu sana. Anafanya hivi ili jekundu kwa sababu lina naamini Mungu. Nikasema mbona kama una tatizo la jicho? Akasema ni kweli. Nimesahau vizuri alivyonieleza, lakini alisema kuna kitu nafikiri kilimgonga ndani wakati sio anafanya kazi zake, kikagonga ndani. Kwa hiyo ameenda kwa daktari, daktari akamwambia nakupa siku kadhaa utakuja tuje tufanye operation. Akamwambia operation ya jicho? Akasema eh. Sasa operation ya jicho unafanyaje? Akasema wanaenda kushona. Sio ameumia huku nje, ndani, ndani, ndani huku. Kwa hiyo ndani kule wanaenda kushona. Nikasema sasa napata picha. Wanawezaje wakashona jicho? Hao madaktari wenyewe wanajua. Wakashona lile jicho la ndani. Nyuzi zake zikoje? Akasema kuna nyuzi maalum, hata kama kuna nyuzi maalum kushona. Hasira zikanijia kwenye madhabahu ya kanisa. Nikamwacha mke wangu amekaa kwenye kochi hapo. Yesu alisema mtaweka mikono juu ya wagonjwa nao watapata afya. Biblia inasema na Mungu akatenda miujiza mikubwa kwa mikono ya Paulo. Sisi tunatafakari aliyetenda muujiza sio Paulo. Paulo alinyosha mkono, Mungu akatenda muujiza. Kwa hiyo kazi yangu ni kunyosha mkono, Mungu atende muujiza mkubwa. Na Mungu akatenda miujiza mikubwa kwa mikono ya Paulo, kwa sababu kuna vitu kwenye mikono yetu. Kwa hiyo nikaenda nikaweka mkono. Ile nimeweka mkono, nawaambiaga watu sio kwa imani, maana saa nyingine unaenda kwa imani namna hiyo na ni sahihi kabisa. Saa ile nimeweka mkono, nasikia moto unashuka. Unashuka kwenye mkono, unasikia kabisa kama ganzi. Kwa wakati naomba hivi. Naomba. Unaomba. Nasikia moto unapita unaenda kwenye jicho. Ile nimemaliza sasa niona kama anashtuka kwa namna fulani. Nilijua anachoshuka. Akasema ngoja ninyamaze kimya. Tumemaliza, anamsimulia mwenyeji wake akasema, wakati mtumishi anaomba. Nilipenda yule dada alikuwa mwazi kabisa. Akasema kuna kitu alielezea, akasema kuna mahali palikuwa kama vile pamekaza hivi. Pakaachia ghafla pakakaa vizuri.
Siku zikaendelea mbele, siku mbili tatu mbele, akasema ha, linafutika, linakaa vizuri zaidi, yani linakuwa stable. Jana hapa kwenye semina, nimerudi kule naambiwa I say jicho limeshakaa vizuri, afu sio tu limekaa vizuri, ameenda kwa daktari. Kwenda kucheki kwa daktari. Daktari anasema limeunga pale ambapo lilikuwa lina shida, limeunga kabisa, liko vizuri kabisa. Bwana Yesu asifiwe. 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 Shanda rabayanda rabasiku ya ndoro makuri. Dada mmoja alikuwa hospitali. Mtumishi unisamehe, hapa naona kama kuna mtiririko mmoja hivi. Nisamehe sana, naona maliza. Dada mmoja alikuwa hospitali. Sijui kama niliwaambia na hapa. Yule dada alikuwa hospitali amepata ajali. Huu mguu wake huu mmoja. Unajua hiki cha mbele hiki chote kiligeuka. Yaani kiligeuka namna hii. Kwa mguu unafanya fanya namna hii, unaelea namna hii. Peleka hospitali. Hata kutembea hawezi, anafanya namna hii. Au wanambeba. Kwenda uani wanambeba. Amekaa muda mrefu yuko hospitali. Wakati amekaa kule hospitali nilipata nafasi ya kwenda kumuona. Aliponiona tu akawaambia wenzake, "Hey, mwalimu Nyambo yule pale, mwalimu Nyambo yule pale." Sasa angalia, sina maana kwamba natakiwa mpe heshima mwalimu Nyambo, kwa sababu hapo ndio watu wanakoseana. Wanampa heshima mtumishi, wanamwacha Mungu. Mwingine anasema amekuja mtumishi mkubwa hapa, anajaribu kuniombea ameshindwa. Utakuwa wewe. Sasa unaangalia watumishi, kama unaangalia watumishi rudi nyumbani kwako. Na Mungu akishaonaga hivyo hakukutanishi na watumishi wakubwa kwa sababu utakuwa unawapa heshima watumishi, haupi heshima Mungu. Atakuwa anakuletea watu wa size yako kila siku na wakataa, unasema mimi simuoni Bwana kupitia wewe, mimi simuoni Bwana, mimi simuoni Bwana. Nimefika pale, mwalimu Nyambo amekuja, mwalimu Nyambo amekuja. Nilipofika pale nikasogea, nikaona ile imani imekuja, imani imekuja. Unasoma Biblia kwenye ile sura ya kwanza kitabu cha Matendo ya Mitume, wakati wanatazamana wakina Petro na yule mtu ambaye alikuwa kwenye ule mlango mzuri. Petro akasema tutazame sisi, wakati anataka kuonyesha wakataa. Tutazame sisi, tutazame sisi, maana yake anasababisha mtu wa ndani. Nikasogea pale nikakuta ana imani. Nikaweka mkono. Sasa utaombaje? Roho wa Mungu akaniongoza. Nikaanza kuomba nikinena kwa lugha. Naomba, nasikia watu wanashika wanaweka kwenye mguu. Naomba. Ule mguu ulikuwa unafanya fanya hivi chini. Nikaona ule mguu unanyanyuka hivi. Unanyanyuka hivi. Amelazwa hospitali, sio nyumbani. Ule mguu ulikuwa unafanya fanya hivi. Nikashangaa unafanya hivi. Unafanya hivi. Unafanya hivi. Unafanya hivi. Sasa rafiki yangu ni daktari. Alifikiri namuumiza. Kaja akanitoa mkono. Aliponitoa upako ukakata. Ungekuwa wewe ndio mgonjwa ungesemaje? Mimi sikujua amemtumikia yule daktari miaka mitatu. Alikuja kuniambia. Kwa sababu kwa mara ya kwanza ile jioni tumemwekea mkono, kwa mara ya kwanza aliinuka mwenyewe kwenda uwani, wakati alikuwa anabebwa kila siku. Aliinuka, wakashangaa mtu anainuka. Akasema asingekuwa yule daktari ametoa mkono mtumishi, mimi leo nilikuwa nainuka. Baadaye ikamgharimu tena kwenda kufanyiwa operation ndogo, kwa sababu Roho Mtakatifu alikuwa hajamaliza operation yake, akakatishwa katikati. Haleluya. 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 Mwokozi. Haleluya. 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 Mwokozi. Haleluya. Nyosha mikono yako kwa Mungu. Haleluya. Haleluya.
Ambao ananielekeza, omba mwenyewe kwa maneno yako, umefunga macho yako, omba mwenyewe kwa maneno yako, mimina moyo wako mbele za nyumbani, kaa chini kwenye maombi. Kesho jiandae kwa ajili ya sadaka, uwahi mapema katika maombi yako, nitakupa maelekezo na kitu cha kufanya. Ukiwa nyumbani, kaa chini kwenye maombi. Kama unasikia kukaa kwenye maombi zaidi ya masaa 12, fanya hivyo, mtii Roho Mtakatifu sawasawa na vile ambavyo anakuongoza, lakini usiache kuombea kongamano kwa nguvu. Ombea kongamano, uwahi, endelea kumwambia jirani yako mahali popote pale ambapo unatokea,